Ufafanuzi. Bajeti inakuwa inaainisha vipengee kwa vipengee, na kipengee hicho ikiwa ni wabunge, ikiwa ni wawakilishi, mwisho wa siku ndio wanahoji. Tulipitisha fedha hapa kwa ajili ya matengenezo au kwa ajili ya kazi fulani, imefanikiwa kiasi gani, kulikuwa na tatizo gani, kulikuwa na changamoto gani. Leo kwa kuambiwa tu kwamba hili ni jambo la ujumla jumla, hapa hatujawekewa sawa. La kwanza. La pili, Mheshimiwa alituambia hapo awali katika kufikia maamuzi ya kukifunga hichi kituo kwamba walikuwa wanamtetea au wanaitunza afya ya mwananchi, lakini hii afya hii ambayo tunaizungumzia hapa imeanza kulindwa zamani, kuanzia mwaka 1957 manifesto ya Afro Shirazi ilizungumzia swala la afya. Ilipokuja Chama cha Mapinduzi ikalichukua swala la afya ikaliingiza katika ilani yake, na serikali inatekeleza ilani ya chama kiliyopo katika utawala wakati ule. Sasa suala la afya, ukituambia kwamba mzee wangu mimi atoke Kikwajuni aende Maafa, hapo hujamsaidia, umemwongezea mzigo. Kwa hiyo leo ukituambia kwamba mmetengeneza mpango wa kumsaidia, sasa hiyo ni manifesto ipi? Hiyo ni ilani ipi inatekelezwa hapo? Mjamzito akitoka hapa akikimbilia maafa, si maafa zaidi hayo? Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hichi, naomba haya masuala tuyazingatie. Sio kwamba watu hawataki kusikiliza haya maendeleo, lakini lengo la msingi tunalolitaka hapa ni kuambiwa kwamba kituo chetu kiko katika mkakati gani wa utekelezaji. Mpango ambao umetajwa hapa, mkuu wa wilaya upo, tumeambiwa kwamba wilaya ina mpango na inatafuta fedha za utaratibu wa kuitengeneza. Kuna wafadhili. Hizi zote ni nadharia hizi, sio za kuzifanyia kazi wala za kuzitegemea. Tunachokitaka ni utekelezaji wa kukiona kituo chetu kile pale kinafanya kazi na watu wanapata huduma iliyo bora. Kwa kusema kwamba unakifunga ni kwamba unakimbia tatizo, hutatui tatizo. Asalamu alaykum.
Uliza swali, baada ya kuuliza swali na naomba kuchangia swali ambalo naliuliza, tuambiwe jina. Naitwa Machano Sheha Khatibu. Mheshimiwa alipokuja mkurugenzi sijui wa afya ameelezea kuhusiana na mambo ya afya. Tunamuuliza, alisema kwamba serikali ilijitathmini. Je, katika mwongozo wako wa afya inatosha serikali kujitathmini, serikali kama serikali? Je, wananchi walishirikishwa vipi katika tathmini hiyo? Swali namba 1. Nafikiria unanifahamu. Wananchi walishirikishwa vipi katika kujitathmini? Serikali ilijitathmini. Naposema serikali ni wale viongozi, wakurugenzi, watu wa afya na wengine. Hawa watu wananchi walitathminiwa vipi? Ukiangalia wanafunzi wanapigana magae ya chupa mara nyingine, au wakifanya michezo wanavunjika mikono, miguu. Lakini je, ili watathmini vipi hawa wanafunzi? Ukiangalia population ya Nungwi ni kubwa. Huwezi kupima kitu kwa kuangalia mita za bara. Hali ya bara, hata ndizi ya bara ni nene, hata watu wa bara ni wanene. Huwezi ukasema bara na Zanzibar ni kitu sawa, pana utofauti na Mwenyezi Mungu ameumba. Arabuni na wazungu hata rangi zao ni tofauti. Kwa hiyo population ya Nungwi huwezi ukaiweka sawa sawa na sehemu nyingine. Population ya Nungwi ina watu 3,000 katika jimbo hili la Nungwi, alafu ukiweka kituo cha afya kimoja Maafa, skuli wa primary ni watu 2,000, secondary hujataja idadi yake, alafu yake useme watu wapandishe maafa. Je, husababishi maafa? Sasa hii Nungwi hii ninavyotaka mjue kwamba Sehemu ambapo pana wanyama, sehemu panapo wanyama panawekwa hospitali ya wanyama. Sehemu ina wanyama panawekwa hospitali ya wanyama. Sasa na Nungwi kama sisi ni wanyama, tuwekewe hospitali ya wanyama, kwa sababu kima anatibiwa leo na ana hospitali zake. Mzungu akiwa na mbwa anachukuliwa ambalesi anapelekwa hospitali ya wanyama. Leo mtu wa Nungwi sijui tunafanya vitu vya aina gani. Afya ya binadamu ni muhimu sana. Tatizo hasa la hospitali ni nini? Kama ni vyoo tutaenda kuchimba, wataalamu wa kuchimba Nungwi wapo. Kama tatizo kituo kibovu, mafundi wapo mpaka tunaomba utufahamishe nini tatizo. Swali la mwisho.
Haya, wewe umemaliza.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Chifu, nipe maiki sasa.
Swali la mwisho.
Chifu, nipe maiki. Nipe maiki. Muda unakwenda. Mheshimiwa.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.